WanawakeLive.
Jina langu naitwa Jacqueline Gebron Kawiche. Mimi ni mtaalamu wa lishe ya binadamu na natokea Nutrition Connect Tanzania. Nutrition Connect Tanzania ni timu ya wataalamu wa lishe ambayo imejikita kutoa elimu sahihi ya lishe na mtindo bora wa maisha ili tuweze kutokana au kuepuka ya magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Nani anaweza akaniambia kwa maneno mafupi sana? Umeshasikia kuhusu lishe. Lishe inamaanisha nini?
Lishe na maana ya kwamba mpangilio wa vyakula.
Tunapozungumzia lishe tunamaanisha ni ule mchakato mzima wa kuchukua chakula, kukiweka mdomoni, kukitafuna, kukimeza, kikaingia tumboni, kikameng'enywa, alafu virutubishi sasa vile vikaingia mwilini, vikaweza kuupatia mwili nguvu, vikaukinga mwili na magonjwa mbalimbali kama kisukari, magonjwa malaria, magonjwa ya figo na magonjwa mengine. Huo ndo mchakato mzima. Alafu zile taka mwili zinafanyaje? Zinatolewa nje kama uchafu. Huo ndo mchakato mzima tunapozungumzia lishe. Tumeshasikia serikali imekuwa ikiongelea sana kuhusiana na udumavu. Serikali pia imekuwa ikitoa juhudi nyingi sana kupambana na huu udumavu. Tunapozungumzia udumavu ni mtoto kuwa na kimo kidogo sana ukilinganisha na urefu wake. Huo ndo udumavu.
Kuna dalili gani za kumgundua mtoto akiwa chini ya umri wa miaka 2 kama huyu ana tatizo la udumavu wa kwenye ubongo?
Kabla sijakujibu, niongelee kidogo kuhusu madhara ya udumavu kwa mtoto. Dhara mojawapo kubwa, mtoto anashindwa kwenda na ile kasi ya watoto wengine. Moja ni mtoto, mfano ukiwaleta watoto wa miezi 9 ukawaweka hapa, watatofautiana kwenye urefu, watatofautiana. Lakini tunasema kwamba kuna kitu tunaita hatua za ukuaji wa mtoto, milestone za mtoto. Yaani tunafahamu kwamba mtoto anapozaliwa, cha kwanza huwa anafanyaje? Akizaliwa tu hivi huwa anafanyaje? Hiyo ni milestone, mtoto analia. Akifikisha umri fulani, ukidondosha kitu, nategemea yule mtoto ashtuke, kwa sababu hiyo ni hali ya mtoto anakuwa amekuwa katika ule ukuaji wa kawaida wa watoto wengine. Lakini asiposhtuka, hiyo ni hatua, ni kiashiria kimojawapo kwamba mtoto ameachwa kwenye baadhi ya nini, ya hatua za ukuaji wa mtoto. Lakini anapoendelea utakuja kuona watoto wamezaliwa siku moja, huyu atachelewa kutembea, atachelewa haimaanishi wote wako hivyo, haimaanishi watakuwa wamedumaa, lakini asilimia ya baadhi kama wamezaliwa leo, wakifikisha miezi 6 tunategemea waanze kufanyaje? Kutambaa. Lakini unakuta huyu bado hata kukaa vizuri, kujikaza bado hajakaa vizuri. Achana na wale watoto ambao tayari wana matatizo ya kiafya. Kwa hiyo unakuta hatua za ukuaji wa mtoto, na hata anapoanza shule mtoto anakuwa mzito sana. Yaani hata umtafutie tuition 3 4, mtoto anakuwa mzito sana kufanyaje? Kuelewa. Kuna wale watoto unamtuma kijiko anakuletea mwiko. Achana na wale ambao bado ni wadogo sana. Kuna yule mtoto unamtuma kitu fulani ameshakuwa na anajua ni mwiko, lakini ataenda unamtuma mwiko analeta sufuria. Kwa hiyo unajua kabisa kwenye ufahamu wa mtoto tayari kuna nini? Kuna udumavu kidogo ambao umeshaingia pale.
Umesema mtoto akiwa na udumavu anaweza kurekebika ndani ya miaka 2. Anarekebikaje?
Tunaweza tukarekebisha udumavu. Moja, mtoto akiwa miezi 6, chini ya ile miezi 6 ya mwanzo, anyonye maziwa ya mama peke yake, usimpe kitu kingine chochote. Lakini kama mtoto ameanza kula vyakula, uhakikishe anapata vyakula mchanganyiko kutoka kwenye makundi 5 ya vyakula. Hata kama ameshapata udumavu, ndani ya miaka 2 tunaweza tukamrekebisha. Apate vyakula kutoka kwenye kundi la moja, apate kundi la mizizi, nafaka na ndizi. Kundi la pili anaweza akapata kundi kutoka kwenye kundi la asili ya wanyama na jamii ya kunde, ambao kuna kunde, kuna choroko, maharage, kuna njugu mawe, kuna samaki, kuna nyama, kuna maziwa, kuna mayai, kuna nyama za aina tofauti tofauti. Lakini mtoto apate matunda na mboga mboga. Mtoto apate maji ya kunywa ya kutosha. Tuko pamoja? Mtoto akiweza kula hayo katika mchanganyiko, ule udumavu ndani ya miaka 2 tunaweza tukaurekebisha.
Kuna wale watoto ambao wanazaliwa kwa bahati mbaya, wamama wanafariki au kwa matatizo ya kiafya hawanyonyeshwi kabisa. Je, watoto wao wapo kwenye kundi la wenye udumavu wa ubongo?
Hapa Inategemea mtoto endapo wazazi hawatamwangalia vizuri kwenye ile miaka miwili ya mwanzo, mtoto anaweza akawa kwenye hatari kubwa ya kupata nini? Udumavu. Endapo ile miezi 6 ya mwanzo mama hayupo, lakini inategemea alikuwa anapewa maziwa gani. Lakini hata tunapoanza kumwandalia vile vyakula vya nyongeza, ulikuwa unampa vyakula gani? Je, vina virutubisho? Au tunampa uji tu wa dona peke yake, haumwekea hata maziwa kidogo, hata kumwekea na dagaa kuziponda ponda kumpa mtoto. Akikosa baadhi ya virutubishi, hata kama mama amefariki, yule mtoto anaweza akapata nini? Akapata udumavu.
Tunamshukuru sana mtu wa lishe, na kama ambavyo nimewaambia ndio raha ya WanawakeLive kutoka studio na kuja mtaani kwako.